Halmashauri ina mtumishi anaitwa Haule, Geoffrey Haule, Afisa maendeleo ya jamii, yupo? Ni wewe? Sogea hapa. Bado ni mtumishi
Ndio.
huo kata yao
Kata ya Kiongoroni, tarafa Mbweni.
Kiongoroni.
Ndio.
Unamfahamu somebody Selungo, John Selungo, polisi kata na Luambo Veo Wapombwe, wale watuhumiwa watano mliowakamata kwa uvuvi haramu unawakumbuka?
Ndio. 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 Ndio.
Mliwaambia walipe faini shilingi ngapi?
Tuliwaambia walipe faini kwa shughuli walikuwa wanaifanya ni shughuli ya haramu.
Ambayo ni shilingi ngapi?
Tuliwaelekeza kwamba faini zinatakiwa zilipwe halmashauri shilingi milioni 2 na vile hapana, ni kwa vifaa vyote vile vya uvuvi ambavyo vilikuwa vinafanya shughuli ya haramu.
Kila mmoja. Na walilipa.
Ililipwa shilingi 300,000 kwenye posi ya halmashauri na risiti yake ipo.
Sikiliza, nyie mliwataka walipe shilingi milioni 10, kila mmoja milioni mbili mbili, wakawapa rushwa milioni 3, mmewaacha.
Ndio. Ndio.
Na wewe ndio unaongoza. Na polisi jamii huyu OCD John Selungo, polisi kata. Huyu si askari. Polisi kata maana yake ni polisi, si ndio? OCD yupo? Unamfahamu huyu? Polisi kata wa Pombwe huko. Kamtafute, andika mahali, wala usijiulize. Mtafute John Selungo, yuko kwenye ile kata pamoja na Luambano, Mohamed Luambano Veo wa Pombwe.
Ndio. Ndio.
Na wewe si ndio ulikamatwa ukiwa umevaa nguo za kijeshi JWTZ na ukafikishwa mahakamani Muhoro?
Hapana. Hapana, sio mimi.
Sio wewe?
Sio.
Wewe si ndio ulikuwa umevaa nguo za JWTZ na ukasema wewe ni afisa wa ajira wa mradi wa gesi wa Songosongo?
Hapana, mimi nilikuwa ni mtendaji wa kijiji nikabadilishwa nikawa afisa.
Ulikuwa mtendaji wa kijiji?
Ndio, nikabadilishwa nikawa afisa maendeleo.
Umeshawahi Kilwa?
Hapana, nilikuwa ni Kiongoroni.
No, umeshawahi kwenda Kilwa? Uje ukamatwa Kilwa?
Hapana.
Wewe hujafikishwa mahakamani?
Hapana.
Sawa, utafuatilia.
Sawa.
Na kwa watendaji kama hawa ambao wanafanya makubaliano huko pembeni, ni muhimu sana tukachukua hatua nao. Hili tutalifanyia kazi. Tampa kamanda TAKUKURU atafuatilia. Mtumishi Geoffrey Haule, kama ndio yeye Geoffrey ambaye kwa Kilwa kakutwa na nguo za jeshi la wananchi Tanzania, akajiita yeye ni afisa ajira na anaajiri vijana kwenye mradi wa gesi wa Songosongo. Alipokamatwa akarudishwa mahakama Muhoro. Kwa hiyo kamanda TAKUKURU nenda Muhoro mahakamani, mahakama mwanzo, fuatilia ni nani huyu mtumishi alikuwa amekamatwa kule na nguo za jeshi. Hebu mlete yule Haule. Nilikuuliza swali muhimu.
Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Ngoja ngoja, jibu swali. Nilikuuliza swali kwamba ni wewe ndio ulikuwa umevaa nguo za kijeshi na ukakamatwa.
Ndio mheshimiwa. Ndio mheshimiwa.
Umehojiwa na watu wetu, umekiri.
Ndio mheshimiwa, naomba unisamehe na naomba sikupelekwa mahakamani mheshimiwa.
Kwa hiyo ulikuwa unanidanganya mie, lakini ulikutwa na sare za jeshi.
Ndio mheshimiwa, miaka 3 iliyopita.
Sawa kabisa. Wewe ni mtumishi wa umma, umekuja hapa nimekuuliza, umenikatalia.
Mheshimiwa.
Huo ni ubadhirifu, yani hiyo ni kukosa nidhamu. Wewe mtumishi wa umma wa wilaya ya Kibiti anakutwa Kilwa amevaa nguo za JWTZ, anasema yeye ni afisa ajira, ndio anashughulikia ajira za vijana kwenye mradi wa gesi Songosongo, anachukua na rushwa kwa vijana hao, na vijana wanaenda kule hawatambuliki. Ndipo alipokamatwa huyu. Mimi namuuliza leo ananikatalia.
Anahojiwa na maafisa wetu, amekubali. Huyu kwanza asimame kazi. Huwezi kuwa na nidhamu mbovu kiasi hicho. Umetenda kosa, unajua ukataa hapa. Wewe ulidhani utatoka salama humu ndani? Ulidhani utatoka salama hapa ndani? Na juzi mmekamata wafanyabiashara watano, wavuvi watano, sawa, wanavua haramu. Nyie mmewapa chaji ya kila mmoja milioni mbili mbili, walipe milioni 10, wale wakanegotiate na nyie, wewe ukiwa na afisa wa polisi pamoja na mtendaji wa kijiji Lwambo, mmechukua rushwa shilingi milioni 3, mkagawana milioni moja moja. Leo unanikatalia hapa, alafu naona ukubali na maafisa wetu. Wewe ulitegemea ungetoka salama?
Nimekubali mheshimiwa.
Afisa utumishi, mwandikie hiyo barua asimame kwanza. TAKUKURU endelee kumchunguza, pata sababu zote, hatua thabiti rasmi. Huyu kwanza amemdanganya, amedanganya umma, kumbe ametenda. Wewe je, combat za JWTZ ulizipata wapi?
Mheshimiwa Waziri.
Wala usijibu, huna majibu. Ili mradi umekiri kwamba ulikamata. Hebu huyo mchukueni huko alafu muendelee kumhoji. Hebu nenda huko. Unafikiri tunakuja hapa hatuna takwimu? Tuna kila kitu. Popote ulipo tupo. Kamanda wa polisi, na kwa kuwa kuna afisa wako mle, mbebe na huyo. Alafu kamchukue na huyo. Somebody, ngoja nikusomee jina lake. John Selungo, polisi kata, pamoja na Mohamed Lwambo, mkurugenzi. Huyu ni Veo, mtendaji wa kijiji cha Pombwe. Hao walikuwa watatu ndio walikuwa wanaendesha hiyo dili kwenye kisiwa cha Samaya, kijiji cha Pombwe. Kwanza waliwazungusha sana, waliwatesa sana, wakaambia milioni 10, na wala wakaamua kukubali kulipa milioni 3. Na wakakubali kwa sababu walikuwa wanapewa milioni moja moja. Sasa mimi namuuliza hapa, anakataa. Hakuna siku tumemsingizia mtu na wala tukandamizi watu kwa makusudi. Hakuna ambaye anaonewa kwenye serikali hii. Kila mmoja tunamsomea lile jambo alilonalo.
Kiwanja chako utajiri wako, wanasema kizuri kula na nduguzo. Na sisi timu nzima ya Infinity Real Estate tuna habari njema sana kwa wale wote wanataka kuja kufanya uwekezaji Dodoma, iwe uwekezaji wa makazi au biashara, na wakaribisha sana. Tuna mradi mpya ambao upo Michese. Michese ni eneo ambalo ni karibu sana na mjini, ni chini ya kilomita 7 kutoka mjini kati mpaka eneo la viwanja, na pia Michese ni eneo ambalo linapakana na Itega. Na pia katika mradi wetu tayari huduma za kijamii zimeshafika kama maji, umeme, barabara zimeshachongwa na zipo kwenye kiwango cha lami kabisa. Tayari pia majirani wapo wameshaanza kufanya uwekezaji. Katika mradi wetu viwanja vyetu ni low density. Nikisema low density inamaanisha kwamba viwanja ni vikubwa, vinaanzia square mita 800, 900, 1000 na kuendelea. Ni eneo ambalo tayari limeshapimwa na kuhakikiwa na mamlaka husika, na pia tayari viwanja vina hati miliki kabisa. Kwa wale wote ambao wanataka kuja kufanya uwekezaji, Michese ni sehemu ambayo inafaa sana. Kama nilivyosema hapo awali, ni karibu sana na mjini na pia huduma nyingi za kijamii zimeshafika. Kwa hiyo nawakaribisha sana. Pia viwanja ni bei rahisi sana, tunauza shilingi 15,000 tu kwa square mita moja. Karibuni sana Infinity Real Estate Dodoma.